Oh, ndugu zangu wadau mnayotusikiliza au mnayotuona, leo nimemtembelea huyu dogo mnayemuona hapa. Huyu ana talent moja kali sana.
Ah, ndio.
Sijajua kama mlikuwa mmemfahamu mtoto wa Burundi huyu ambaye ni mchezaji wa filamu.
Ah, nipo hapa tu jamani. Ndo mimi.
Kabla sijasema mengi kwake, niache kwanza jitambulishe yeye mwenyewe.
Ndio hivyo babu, kujitambulisha kwanza Yeah, Salama.
Mzee baba, salama? Ah, nakuona kaka, naona umetupia tupia ndugu yangu.
Inshallah mimi namshukuru Mwenyezi Ah, sio sana. Ni kweli.
Sasa niambie au waambie watu wanaokusikiliza wajue kwamba wewe ni nani kwanza.
Nja. Ah, so kwa wanaonisikiliza hapa nilipo, mimi kama mimi wananiona kama ni dogo, lakini na majina yangu tofauti tofauti.
Acha ndugu yangu, wewe una majina gani tena?
Kweli sana. Acha nikuonyeshe kwanza na nikwambie moja mbili tatu ujue. Nina majina yangu kuhusu filamu. So mi nacheza filamu huwa watu wengi.
Filamu za Kirundi, za Kiswahili?
Ah, yani zote ikitakiwa ni kucheza tu kwa majina yangu hivyo. Sasa acha nikwambie jina langu na wengine wanaosikia hii taarifa ya habari wajue kwamba ni watu wenye binafsi wenye wanajua wanachokifanya. Haujui?
Naona wewe mkali ndugu yangu. Nilikuwa sijakuelewa, maana kuna kipindi walikuwa wananiambia nikasema huyu dogo ni lazima nimtafute kwanza nijue Burundi kweli kuna watu wanaocheza filamu.
Acha kwanza. Kweli. Na ni sahihi Kweli. Hello. My name is Anti Baboy, chuma cy'abasirikare. Kwa Kirundi chuma cy'abasirikare. Imfuvyi ya comedy, imfuvyi ya comedy.
Ah, kasubiremo ako ntibakumvise neza.
My name is Anti Baboy, Dogo Anti Baboy. Chuma cy'abasirikare, imfuvyi ya comedy aka Gakwavu.
Mbona jina lenyewe likali, hakuna mtu anayeweza kulitamka. Na wauliza nyinyi mnayetusikiliza, Je, mnaweza kutamka jina ya huyu dogo huyu?
Hawezi. Nilitoa mbali sana. Niliingia nafasi nyingi, nikaenda huko kwa mababu huko juu milimani kutafuta hiyo misemo yetu sana sana, haujui.
Haya ndugu yangu.
Kwa majina yangu ndo hayo. Sasa ukinitaka kwa filamu, ukitaka andika Gakwavu aka Gakwavu, ndo mimi sasa utanipata na kuona filamu zenye ziko sasa.
Haya, sasa ndugu yangu, Leo tumekutembelea ili tujue hiyo kazi yako unaifanyia wapi au kwenye mtandao gani?
Ndio. Ah, karibu sana, karibu sana. Ndio, Kweli.
Kama wanaweza kukutafuta wanakutafutia kwenye mtandao gani vile?
Yaani mimi kama mimi unavyoniona kama mimi, Ukitaka kunipata saa unipate ukiniona freshi na nikiwa hai, nenda kwenye YouTube channel na ukiingia YouTube channel kwanza andika, ukiandika utaandika hivi Light TV, Light TV 001.
Ndio. Rudia tena.
Ah, tuseme kwa Kiswahili sawa. Yani wanaita Light TV 001. Na ukiandika ndo utaona filamu zangu na majamaa zangu tunaocheza pamoja, sio mimi tu, kuna wengine sana majamaa wanaita sana.
Kumbe leo tumekutembelea wewe peke yako ili tujue kwamba
Amenipata mimi mwenyewe tu, na kuna majamaa wa wengi
Haya, ndugu yangu, nimekusikia. Ndugu zangu mnayotusikiliza, huyu jamaa ni mchezaji mmoja mzuri sana wa Burundi, Anacheza filamu kwa Kirundi na Kiswahili.
Ah, ndio Ah, nipo.
Amewaeleza sehemu ambayo mnaweza kumpata, akasema kwamba ni kwenye channel inayoitwa 001 Light TV 001.
Kweli. Kweli.
Mkiingia hapo mnabonyeza, halafu mnaweka, Halafu mambo mengine yanaendelea.
utapata filamu. Kweli kweli. Ukitaka comedy utapata, ukitaka filamu utapata, kila chochote na watu vitu safi.
Ndugu yangu, Acha tukushukuru. Sasa nikuulize katika filamu zako hizo mnazozicheza na ndugu zenu, Una malengo gani haswa?
Ndio. Hapo umeuliza swali safi sana. Nimekushukuru sana. Yaani unauliza safi sana.
Ndugu yangu, naona kama wewe ni mtu mmoja hapa.
Acha tu nikwambie tunachotaka kufikia kwa hii Burundi yetu. Yaani kuna wengine walianza sana hizo vitu za kushuti mavideo, Unalijua?
Hilo nalijua sana.
Kuna watu wengi sana walishafanya hiyo, walishapata vitu nini hivi, ni matajiri.
Ah, Kumbe ndugu yangu, na wewe una malengo hayo ya kuwa tajiri.
Sasa acha nikutafasirie vizuri ndio utaelewa. Kwa lengo langu unaniona ni kijana bado, hata ndevu sina.
Na kuona mdogo sana kama vile haya mambo yawezi.
Mtoto sana kweli. Yaani hauelewi. Hata ndevu sina babu. Ah, cheki wewe.
Sasa nikuulize, ulifikiria fikiriaje kuanza mambo haya na umri wako nikiwa nakuona wewe mdogo sana?
Eh? Acha, hata kama mimi ni mdogo sana. Nilikuwa napenda sana. Nilikuwa na kwa Kweli, ndio talent.
Ndio talenti yako kwanza. Au kuna mtu aliyokusukumiza ili na wewe
Hapana, sikusukumiwa. Tu tuseme, yani kutoka nilipokuwa nasoma shuleni. Ah, japo unaniona hivi nilisoma lakini sikusoma sana tu.
Asa sawa, nikuulize swali lingine.
Ndio.
Sasa kama wewe ni mchezaji, mna filamu ambazo mlishawahi kuzicheza au bado ndio mnaanza?
Ah, filamu ni nyingi sana.
Hapo wakiingia kwenye mtandao
watazipata na kucheka sana, watafurahi.
Ndugu zangu wadau mnayonisikiliza hapa, mkiingia kwenye mtandao huo huo wa Light TV 001 mnapata vitu vikali, vigongo vikali.
Waambie. Eh, ndio.
Huyu dogo ni mtu muhimu sana maana ishajulikana.
Yaani- Mbaya sana, ndio kitu number one. Eh, ni mtu number one.
Ah, ndugu yangu Hapo nimekuelewa Na tena nashukuru kwa kunipa muda wako.
Kwa filamu wananijua sana tu. Sana sana bro.
Tutaangalia siku ingine ili tuweze kuja ukiwa na timu yako, mkiwa mmejiandaa, ili tuweze tuongee vizuri, mtueleze mnahitaji kufika sehemu fulani au mna malengo fulani kwenye maisha yenu.
Tukiwa wote tukijiandaa fresh na kusema mambo fresh tu. Acha nikwambie, Yani hivi unavyoniona nina majamaa wangu wengi, maana ukiwa unacheza filamu hauwi pamoja yako tu, unakuwa na wengine, sio? Sasa tulivyokuwa wengi yani inatakiwa na wenyewe waonekane, lakini hivi mumenipata mimi pekee kwa sababu ndo mimi najulikana.
Na hapo nimekutafuta, eba, nimepita chini kwa juu ili niweze kukupata.
Ndo mimi hata eh?
Acha tuishie hapa.
Ndio.
Mimi nitakutafuta na wewe ukiwa unajua, kwa sababu leo nimekusurprise hivi ili niweze kuangalia kama una kipaji hicho, Lakini nimeona nitakutafuta kwa muda wangu maalum ili tuweze kukutana na hao wengine ambao mko kwenye kikundi chenu ili tujue ni jinsi gani mnahitaji kufika wapi.
E, kweli. Kweli. Na utakuwa umeniandaa. Ndio. Kweli, yani mtapata movie safi sana. Hello guys, majamaa mnaotuona hapa, mimi kama niko na ujamaa ewana, kila kitu ni safi sana tu.
Haya bana, dogo zangu, mimi nashukuru kwa muda wako uliotupatia hapa.
Ah, tuseme inshallah. Ndio.
Asante sana.
Ah, asante sana na wewe.